Babu ni MP, ni mtoto wetu, ako sawa, lakini hajaandika mtu hata moja. Hiyo ndio shida anatusumbua nayo, hajaandika mtu. Si ati ni mbaya, hapana.
Ni tunapinga.
Ni ukule tuachane.
Lakini tunalia.
Si ati anapingwa, hapana. Ni asaidi hawa.
Yeah.
Anasaidia tu watu wa Mount Kenya.
Very ungrateful people.
Sisi ndio bwana, babu ni mtoto wetu bwana.
Na tuta Yeah.
Kuja nyumbani uongee na sisi vizuri.
Thank you.
Hatuja kufukuzwa.
Jogo wetiyo
Mbona wewe unatoroka toroka tu peke yako? Kuja.
Kuja bwana.
Mbona unaogopa? Wache kublame Raymond Omollo bure tu. Hawa watu wanja walikuwa wanataka kwenda Kisumu. Wakaenda wakapigwa sisi wenyewe tu. Usilale 444 mpaka asubuhi. Amuka. Jiite mkutano peke yako kama mwanaume. Kama uko na bibi, wacha bibi. Kaa peke yako, angalia maisha yako na familia yako. Sisi vijana wanasiasa ni watu wajanja sana. Na anaweza fanya kila kitu. Yaani wewe upige ndugu yako uone ni mzuri.
Uwezekani hiyo.
Bwana, kuna mtu mjinga. Raia sisi ndio wajinga. Sisi ndio wajinga, si wanasiasa. Ni raia ndio wajinga.
Wajinga sana.
Mwanasiasa hawezi toka aende piga mwanasiasa mwenzake. Hapana, ni wewe unatumika. 5000 peke yake tu. Haiwezi change maisha yako. Wewe ukikuja hapa microphone kiri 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 na unalala njaa. Una support na amekuweka njaa, hawezi kukusaidia. Unamkufia hapa. Hajaandika hata mtu mmoja. Kelele pungulu pungulu pungulu, hajaandika mtu. Sasa ni bwana, hakuna mtu mjinga. Na sisi Wajaluo sijui sisi tukosea, sijui tulikosea Yesu Kristo tukitoka juu, sijui tulifanya nini. Gachagua akiwa kwao Jaluo. Sifuna kwa huko Jaluo.
Wajaluo.
Osotsi akipigwa nitaua hizi vitu.
Jaluo.
Jaluo. Kila kitu. Hata hii vita hii, hata hii ya Osotsi, kama mwenye kuna akili, mwenye kuna akili tamamu, mwenye kama wewe ni mwanaume unasimamisha na uko na akili, ukiongea kwa hii kitu ya Osotsi, kaa chini peke yako najiulize. Oh, Osotsi hajaipigwa, Kisumu hajaipigwa, na anatembea tu na watu wanamuonanga. Why apigwe? Chuki, yani sasa Waluya waone ati Wajaluo wanapiga nani? Wanapiga Mluo. Kulingana vitu Rigathi Gachagua aliongea jana. Gachagua aliongea jana, nikajua oh, kumbe mnafanya ndio mpate sympathy. Kwani Wajaluo wanapiga nani? Wanapiga Osotsi. Osotsi anataka kama na Kisumu. Ni nini apigwe nini? Ndio yani chuki tu kidogo. Sasa hii Waluo wametosikia mbaya. Ati Wajaluo ati waja. Si waja. Magoons. Nani watu wa magoons? Ni hao. Magoons goons alipiga goons mwenzake. Mnakuja kutupima hapo. Mtu anakuja anajipiga. Ni wenye walijipiga, mwenye aliwatuma ampige ndiye hakumpiga venye inafaa. Unakuja kutuwekea hapo ati Wajaluo wampige. Tunampiga aje? Sisi wajinga bwana. Gachagua, pole. Mkuje na plan C. Osotsi, amuka hapo mbio. Aenda mahali. Sisi wajinga. Wacheni kutupima bwana. Ati vitu ndogo ndogo tu ndio sasa watu waone ati Mjaluo amepiga Mluya. Gachagua anaenda kukampeni nayo. Ati sasa hii Wajaluo wameanza kupiga Waluya. Ndio chuki kwa chuki ya ujinga tu. Hatujaipigana. Mbona tupigane sasa hii juu ya Ruto tu? Kumbafu nyinyi. Na mtu amechukua hii kitu serious. Ati bwana wewe ni Jaluo, nitakupiga mbaya. Ati wewe ni Mluya, nitakupiga. Kwa nini umpige? Ati Osotsi alipigwa. Hiyo tu peke yake tu. Na mtu ameweka hiyo kitu kwa roho yake mbaya. Hata nini ifanyika? Hata kama Osotsi alipatikana dem, bado Jaluo tu. Ati ni maguni siasa Raymond Omollo. Raymond Omollo pia huko na shida mingi. Yaani kila mtu, yani Kenya Mtu ndio jina yake ijulikane, lazima aite Raymond. Kalonzo alikuwa ameisha kama tisu. Akaenda jina ya Raymond, sasa inajulikana. Sasa ukiita jina ya Raymond unajulikana. Ila tu huyo jamaa jina yake utajulikana zaidi. Mbona unamuita jina yake? Mbona aitwe? Mbona aitwe?
Ndio baba.
Mbona aitwe?
Yeye ndio kiongozi. Wewe ndio kingpin.
Hata ukiongea mbaya. Bwana, kama wewe ni mwanaume, angalia maisha yako. Bwana, hapa duniani mtu anaishi mara moja. Wewe ukiacha maisha yako unaangalia maisha ya mtu mwingine, utakufa na mambo yake sauliwe tu, hautakuwa umefanya kitu.
Shauri yako.
Kwa nini? Wewe ulichukua akili yako yote unafuata mtu.
Pole.
Watu wameteseka. Wacha nianze na ndugu yangu baba nani? Oh, Babu Owino. Babu Owino pia hajatoka kwa familia yenye kuna pesa. Ameteseka ndiye afanye nini? Ndiye apate. Ni sawa. Amepata. Babu ni MP. Ni mtoto wetu, ako sawa. Lakini hajaandika mtu hata moja. Hiyo ndio shida anatusumbua nayo, hajaandika mtu. Si ati ni mbaya, hapana.
Ni tunapenda.
Ni ukule biashara.
Lakini tunalia.
Si ati anapingwa, hapana. Ni asaidie hawa.
Yeah.
Babu, tunataka job.
Anasaidia tu watu wa Mount Kenya.
Very ungrateful people.
Sisi ndio bwana, babu ni mtoto wetu bwana.
Na tuta Yeah.
Kuja nyumbani uongee na sisi vizuri.
Thank you.
Hatuja kufukuzwa.
Jogo wetioko.
Mbona wewe unatoroka toroka tu peke yako? Kuja.
Kuja bwana.
Mbona unaogopa? Wacha kublame Raymond Omollo bure tu. Hawa watu wanja walikuwa wanataka kwenda Kisumu. Wakaenda wakapigwa sisi wenyewe tu. Ndio waende Kisumu vizuri. Watu si wajinga bwana. Endeni mfanye ingine tena. Na wewe una support one time hapa. Next ni wewe. Next ni wewe, watakuchukua na wakupige.
Tutam.
Na waongee kukuhusu. Waseme ni Raymond Omollo na wao wao tu ndio wamekupiga.
Yes.
Hapa duniani kuzaliwa ni siku moja. Kukufa ni lazima. Najua mnaweza nifanyia kitu yote wenye mnataka. Muongelee majina yenye itwi. Una threaten watu. Lakini tunalala njaa, watu wanakufa na wanateseka. Ma stress inaua watu. Wamewekwa kwa maandamano kila mara. Kazi hakuna. Kazi hakuna. Hao wanaita jina ya Ruto. Ukisikia mtu anaita jina ya Ruto, huyo ni mwizi mbaya, anaiba. Sasa hii wanajificha tu kwa Ruto. Waizi wote wamejificha kwa Ruto. Ati Ruto ndio mwizi. Hapana. Mwenye anasema Ruto ni mwizi, huyo ndio mwizi sugu.
Kabisa.
Si sasa ama gavana, ukiona MP yoyote ama gavana ama MP anaongea mambo ya William Samoei Ruto sana,
Chunguza.
Mwizi.
hakuna kazi anafanya kwa ground.
Kweli kweli.
Ni watu wamuone kama ule mandefu yenye alikuwa anaongea mpaka William Samoei Ruto. Ukitaka kujua watu wa Mount Kenya ni wajanja. Hadi sasa hii ule mwenye aliongea na William, sasa huyo ndio Methu. Hadi sasa ni mtu mkubwa mbaya. Si watu si wajinga.
Ati mimi bado ni mimi.
Na raia, mimi bado nitaambia tu raia ni sisi tunatumika.
Sisi ndio tuko wajinga.
Na sisi ndio tunalala njaa. Sisi raia, sisi ndio tunatumika. Sasa hii Babu Owino na Raymond Omollo ati wanapigana. Hiyo bana, hiyo sio vita. Ni sympathy za ujinga tu. Bwana, vitu yenye Raymond Omollo amefanya itawachukia 500 years ndio mfanye.
Ni mingi. Ndio wafanye. Yes, ukweli.
Si ati namsifu bure. Huyu jamani kila kitu.
Mosuo.
Mbona kila mara
Mosuo wana.
mbona sisi tumewekwa hapa Jacaranda. Ukingoa mtu meno kasi biliko. Iko. Ukingoa mtu meno kasi biliko. Lakini yenye kusaidia hakuna. Hiyo ni Kenya gani hiyo? Kenya ya kupiga mtu kasi ipatikane. Kenya gani hiyo? Vijana tutumie akili yetu. Vijana tutumie akili yako. Ambie mwanasiasa, mbona kasi biliko na ya kazi hakuna?
Na mimi
Yes.
pole.
Tunataka kasi, hatutaki cash bill.
Ya tumbo hakuna.
Uking'oa mtu meno upige mtu, wewe unatumwa tu, hata upige mosi, hata ukimpiga haina shida, utawekwa ndani, kasi biliko. Hiyo ndio Jacaranda. Hiyo ndio Jacaranda sahihi. Hiyo ndio Jacaranda. Hiyo ndio maendeleo ya Jacaranda. Omosa ameongea mbaya kwangu. Enda piga yeye.
Kasbiliko. Utapelekwa wapi? Oh, Makadara. Ng'oa huyu meno. Kasbiliko. Wewe angalia maisha yako. Wewe angalia maisha yako. Unatumika tu. Tutakaa kwa gunia mpaka lini? Wewe umfuate tu. Mbona chukua mtoto wake mfuate? Na huyu Raymond Omollo si anamsifu, mnaambia kila mtu jaluo yote mwenye ako hapa. Huyo jamaa fanya tu uchunguzi yako tu pole pole tu kama wewe.
Huyu jamaa amefanya kazi.
Omoza sikwambie. Useme nimekuambia, fanya uchunguzi peke yako tu.
Kazi.
Raymond Omollo amefanya kazi.
Hata ukiongea mbaya. Mtu mmoja anataka president. Mtu mmoja anataka party leader. Mtu mmoja anataka kingpin. Mtu mmoja anataka PS ya Raymond Omollo.
Pilot. Pilot pia anataka pilot. Kuwa pilot.
Mutu wetu, mutu wetu, mutu wetu, mutu wetu. Wacha tuambie tu ukweli. Hata mafamilia yenu hawana kazi. Mnakuja kututhreaten hapa. Hatutawafuata. Chukua bibi yako enda nayo. Na kama wewe unakuja hapo unasifu mwanasiasa na unalala njaa hapa, tutakung'oa meno. Hakuna mtu mjinga. Hatusaidii hapa. Tuko na walimu wengi hapa. Tumetembea kwa ofisi zote. Tunasema hapana. Tuna support sana. Tuchukulie hata mtu mmoja. Hakuna.
Kuna
Kaeni kwa gunia. Endeni mpigane.
mtu sifu
Kuna cash bill. Maendeleo. Hiyo ndio maendeleo. Ukiongea mbaya unatumia magunzi. Na hao ndio wanajua wenyewe kuna magunzi. Hapana. Kama wewe ni mwizi na utembei usiku, unajua hizi aje? Unajua hizi aje? Ukijua mwizi, unajua mwizi, hata yeye ni mwizi.
ni mwizi.
Na tunasema kila mtu na tabia yake. Hakuna mtu mzuri. Hakuna mtu mzuri. Tutafungua file. Kama ni mbaya tuta campaign. Na kama muda tuua kabla fika, najua mko na kila kitu, mko na uwezo. Muongelelewi. Una threaten watu tu. Nyinyi ndio kila kitu. Mimi nimesema mimi ni mtu wa Raymond Omollo, mimi ni mtu yake. Na msupport na sababu. Wewe hujai nisaidia. Muda kupea 10,000. Anaweka baka kwa YouTube, baka kwa Twitter, amekutumia 10,000. 10,000 inaweza change maisha yako.
Iwezi.
Na unakuja kusifu mtu hapa. Hata ukiongea hata pigo mosi. Bwana tuangalie wenye change maisha, angalia wenye change maisha yako. Wewe utateseka mpaka lini? Hao wamepata. Mbona wasaidie wasike watu wawili hata watatu mkono? Mimi hata sasa hii ile probox yangu kuna mkati na maziwa hapo na pia na pesa yangu. Hawezi kuthreaten watu tu. Niko bado niko mkuje mnipige. Mimi najua maisha yangu venye nimeteseka. Sema yako. Mimi niseme yangu, wewe sema yako, support mtu yako kabisa. Ukiniona hapo piga mimi ngumi. Lakini mimi siwezi support mwenye una support nikufurahishe. Hapana. Akili iko tofauti. Uko na akili yako, niko na akili yangu. Asanteni sana.